Kwa ndugu wanahabari, siku ya leo napenda niwajulishe na mtusaidie kuifikisha hii kwa Watanzania ratiba ya mchakato wa kuwapata wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa ratiba ya mchakato wa kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano inaanza kama ifuatavyo. Tukio la kwanza, tarehe 15 ambayo ni siku tatu kutoka leo mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa sita mwaka 2020 itakuwa ni nafasi ya kuchukua na kurejesha fomu, na tunapenda ifahamike mwisho wa kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa sita ya mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio la pili, kati ya tarehe 15 hadi tarehe 30 ya mwezi huu wa sita mwaka 2020, mgombea wa CCM atakuwa na kazi ya kutafuta wadhamini mikoani. Kwa mambo ya kuchukua fomu na kurejesha na kutafuta wadhamini ndani ya siku hizo 15 yanatakiwa yakamilike kwa pamoja. Baada ya fomu kuwa zimerejeshwa tarehe 30 mwezi wa sita saa 10 kamili jioni, tukio litakalofuata itakuwa ni vikao vya uchujaji. Katika chama chetu tuna vikao vya kuchuja ambapo tarehe 6 hadi tarehe 7 ya mwezi wa saba mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu kuanzisha mchakato wa uchujaji. Tarehe 8 mwezi wa saba mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati ya usalama na maadili ya taifa. Tarehe 9 ya mwezi wa saba ya mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo itaketi na kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu juu ya majina ya wanachama wasiozidi watano wanaoomba kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 10 mwezi wa saba ya mwaka 2020 kitaketi kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu ambacho na chenyewe kitakuwa kina kazi ya kupendekeza kwa mkutano mkuu wa CCM wa taifa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaoomba dhamana ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 11 na 12 ya mwezi wa saba utaketi mkutano mkuu wa CCM taifa ambao na wenyewe utakuwa na kazi ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Imeisha hiyo kwa Jamhuri ya Muungano. Mbili, urais wa Zanzibar tarehe 15 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2020 ni kuchukua na kurejesha fomu, na siku ya mwisho ya kurejesha fomu ni tarehe hii ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 saa 10 kamili jioni. Tarehe 15 mpaka tarehe 30 itakuwa ni kwa ajili ya kutafuta wadhamini mikoani.
Baada ya hapo vitafuata vikao vya uchujaji. Tarehe 1 hadi 2 ya mwezi wa 7 itaketi sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu. Itaketi sekretariat, naomba kurekebisha, tarehe 1 hadi 2 mwezi wa 7 itaketi sekretariat ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa kule Zanzibar. Tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2020 kitaketi kikao cha kamati ya usalama na maadili kule Zanzibar. Tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020 kitaketi kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambacho kitafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu kuhusu wanachama wanaoomba nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2020 kitaketi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambacho kitafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM ya taifa juu ya majina ya wanachama wasiozidi watatu wanaoomba kugombea kiti cha rais wa Zanzibar. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2020 kitaketi kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya CCM ambacho kitakuwa kina kazi ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama kugombea urais Zanzibar. Tarehe 11 hadi 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 utaketi mkutano mkuu wa CCM Taifa ambao utakuwa na kazi ya kuthibitisha jina la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Sasa haya yafuatayo ni mambo ya kuzingatiwa. Moja, kila mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima apate wadhamini 250 katika mikoa 12 na angalau ya hiyo miwili kati ya hiyo iwe Zanzibar. Mbili, kila mgombea wa urais Zanzibar ni lazima apate wadhamini 250 katika mikoa isiyopungua mitatu na kati ya hiyo angalau mmoja kutoka Unguja na mmoja kutoka Pemba. Tatu, wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa hawaruhusiwi kumdhamini mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa hawaruhusiwi kumdhamini mgombea urais wa Zanzibar. Tano, mwanachama haruhusiwi kumdhamini mgombea zaidi ya mmoja. Sita, fomu ya udhamini ya wanachama ni lazima ithibitishwe na katibu wa CCM wa wilaya kwa kupigwa muhuri wa chama wa wilaya husika. Saba, wanachama watakaomdhamini mgombea, wanachama wao pia lazima uthibitishwe na katibu wa CCM wa wilaya husika. Nane, kila mgombea atalazimika kuzingatia maadili ya Chama cha Mapinduzi, maadili, masharti ya uongozi, katiba ya chama, sifa za wagombea na utaratibu wa kuomba uongozi kama ilivyofafanuliwa katika kanuni za uteuzi wa wagombea katika vyombo vya dola, iko hapa. Kanuni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi ziko hapa, na kanuni ya uongozi na maadili iko hapa. Taarifa ya ziada. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge Uwakilishi na udiwani wa kata au wadi kule Zanzibar na viti maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 watachukua na kurejesha fomu kati ya tarehe 14 na 17 mwezi Julai mwaka 2020. Mwisho wa kurudisha fomu kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wa kata au wadi itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Sasa mchakato wa uteuzi wa wabunge, wawakilishi na udiwani, kwa maana ya kuendelea kusimamia nidhamu, sitautangaza leo, nitautangaza tarehe 11 ya mwezi wa 7 ili tukuone sasa unaanza kupita pita, ili tukusaidie kukuwekea utaratibu mzuri wa kutokupata uongozi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Asanteni kwa kunisikiliza.